Katika mwezi wa Rajab tuna tukio iliyokuwa tukio ya kihistoria ya kitarehe. Tukio gani? Ya Israa na Miraj. Na mala asaf, kitu ya kusikitisha, tukio kama hii sio tukio ya historia ya Waislamu, bali ni tukio ya imanite. Isra wa Miraj ni tukio leo, nidhamu yake inakuja kusaidia nidhamu ya leo tunaendesha dunia leo, lakini Waislamu tuko tunaghafilika, wala hatujue. Tukiulizana ndani ya msikiti, wangapi wamekwisha kusikia kisa ya Isra wa Miraj? Ni kisa haitoshe hutuba ya mwezi moja, haitoshe hutuba za miezi 6 kumaliza historia ya kiswa ya Isra wa Miraj. Mimi na wewe, kuanzia nilizaliwa, kuanzia niliingia Uislamu mpaka leo, umesikiliza kiasi gani? Wanachuoni wote wanawafikiana ni kisa sahihi, ina dalili za aya nyingi ndani ya Qur'an, na hivyo hivyo dalili katika mahadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukio ya Isra Miraj sio maulidi yenye baina yake kuna mvutano, Mtume hakuifanya namna mnavyoifanya. Yani hapo wanatofautiana wanachuoni kwenye maulidi. Musabaka wa Qur'an yenye haina nusus, haina nasi ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye tunafanya kila Ramadhani na kila wakati tunafanya, haina dalili yoyote ndani ya sheria. Vitu yenye haina asili nayo ndani ya Qur'ani au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunafanya hiyo. Sijasema ni vitu vibaya, hizo zote ni khairi katika Uislamu. Mtume hakuvifanya hizi zote wana, lakini ni jitihada wanachuoni, na kwa kuwa kuko khairi ndio maana zinafanya nini, zinafanyiwa. Lakini tukio kama kubwa kama hii ya Isra Miraj haizungumziwe hata kija mwezi kama huu. Hakuna ikhtilafu kati ya wanachuoni kama ni tukio haikutokea, ni tukio ilitokea. Ikhtilafu iko sehemu mbili peke yake. Sehemu ya kwanza kwenye kuna tofauti ya wanachuoni ni sehemu, je, Mtume katika ile tukio ya Isra wa Miraj alienda kwa roho yake peke yake bila mwili au alienda kwa mwili wake na roho yake? Hapo njo kwenye kuna ikhtilafu ya wanachuoni, lakini tukio ni kweli ilithubutu, iko ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume. Na ya pili kwenye wanachuoni wanakhtalifiana tarehe na mwezi. Wanachuoni wanagawanyika sehemu tatu katika hii tarehe. Kuna wanachuoni wanaosema Isra wa Miraj ilikuwa tarehe 27, le 27 mwezi wa Rajab ndio ilitokea tukio ya Isra wa Miraj ilivyokuja katika riwaya sahihi katika Ihya Ulumuddin, kitabu ya Ihya Ulumuddin ya Imamu Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Hii ilikuja riwaya sahihi ya kuthibitisha tukio ya Isra Miraj ilikuwa tarehe 27 mwezi wa Rajab. Lakini kuna wanachuoni wengine wana dalili zao, Isra Miraj ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal. Na pia kuna wanachuoni wengine wanasema Isra, tukio ya Isra wa Miraj ni tukio iliyokuwa katika mwezi wa Dhulqaada. Hizi ni jitihada za wanachuoni. Yani tukisema jitihada wanachuoni maana yake nini? Tunaingia ni kwenye akili za watu, hatuhtilafiane. Kutofautiana mimi na wewe sio katika maneno ya Mwenyezi Mungu, si katika mahadithi za wanamtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunahtilafiana mpaka tunakuwa maadui mimi na wewe kwa ajili ya akili ya wanachuoni, kwa akili ya wanachuoni. Au wanachuoni kati wao hawakukuwa na problemu yoyote. Muhasama katika jitihada ya wanachuoni haikuwa muhasama, na chuki zinakuja kupandikizwa ni kati ya mimi na wewe. Tunakuja wakati mimi namfuata huyu imamu alileta riwaya ya kusema kama ni 27 Rajab, mimi nachukulia kama nakulazimisha na wewe umwache yule mwanachuoni kwa jitihada yake alisema ni sabata ashara, alisema ni sabata ashara Rabiul Awwal, alisema ni tarehe 17 Rabiul Awwal, na kulazimisha umwache yeye unifuate mimi, na kama unifuate mimi unakuwa ni adui. Leo ama kesho tutajikuta tuko katika moto wa Jahannama Kwa kuingilia akili ya masheikh, akili ya wanachuoni, na sio maneno ya Mwenyezi Mungu na sio hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanachuoni wana dhamana, hawa wanachuoni wana garanti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijtihada zao anapopatia anapata ujira mbili. Anapokosea huyu mwanachuoni kwa akili yake ya jitihada, anapewa kukosea, anapewa ujira moja, alipo moja, kwa kuwa ni mwanachuoni. Sasa mimi naenda kuingilia kwa akili yake, sina garanti, Mwenyezi Mungu haja ni garantire, ni mbili, ni moja, ni nusu. Kisha naenda kusababisha kuwa na adui. Ndugu zangu Waislamu, sikuja kuzungumzia Israa Miraj kwa kuwa ni tukio nilivyosema yaweza kuchukua hata miezi 6, hutuba zote za miezi 6 kwa kutaka kuimaliza, lakini ni kudokeza kuonesha kwa nini natuzuia sisi au nini nazuia Waislamu kisa kama hii, lakini haisikii. Tukaulizana msikitini hapa, hakuna kwanza, watoto zetu wote tunawauliza, hakuna mwanajua hata Israa Miraj maana nini, hakuna. Ujiulize mashehe, tunapigia debe nini? Ikiwa hii njo ina dalili ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamii yetu haijue na ndani yake kuna nini. Sasa ndani ya Israa Miraj ni kisa tu, yani ilikuwa kama ni filme tunazungumzia? La, ndugu zangu Waislamu, ndani yake inagawanyika sehemu tisa, sehemu tisa, na kila sehemu moja ni masomo ya masaa. Kama tutemaliza tutaanza asubuhi, maana tutakonteni masaa, na kama itakuwa masaa nyingi itakuwa kila siku tuchukue saa moja moja, yaweza kuchukua hata wiki nzima. Unakuta kwanza wanachuoni wanasema malam yudrakul kullu la yutraku qallahu, yani hatuzungumzie kisa Israa Miraj hapa, lakini tupate basi hata picha yake. Sehemu ya kwanza ya kisa Israa Miraj inaanza nini? Inaanza kwanza ni sababu ile kisa inaanza nini? Ilizuka tu Israa Miraj. Kila kitu na sababu, na wewe unapofanya jambo una sababu ya kufanya jambo, na Israa Miraj ina sababu yake, na tukaanza kuianza sababu yake hapa, itatuchukua ni masaa kwa kumaliza sababu peke yake ya Mwenyezi Mungu kusababisha safari ya Israa Miraj. Sehemu ya pili ya safari ya Israa Miraj ni maandalizi. Kila kitu na maandalizi. Wewe unapotaka kusafiri una vitu na viandaandaa, nguo zako, sijue begi zako, sijue pesa za utatumia, sijue vipando hivyo utapanda, matiketi, kila kitu. Na hii safari ya Israa Miraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa alitaka ipitishe kwa kanuni, alitaka kuipitisha kwa kanuni ya binadamu kawaida. Mwenyezi Mungu akitaka jambo anasema kun fayakun. Alikuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumchukua tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amutoe Maka amupandishe mbinguni moja kwa moja, lakini hapana, Mwenyezi Mungu alipitisha kwa kanuni za kawaida za binadamu wanavyopitia. Mwanadamu akisafiri anatumia kipando, lazima Mtume Muhammad safari iende kwa kipando. Na katika hivi vipando alivyopanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio maksudi ya sababu peke yake Mwenyezi Mungu alitaka kumukirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Katika vitu vilivyoandaliwa kipando yenye inajulikana kama Burak. Burak ina mbio zaidi hapa duniani, kwenye tulishafikia kwenye teknolojia ama kwenye tulishafikia kitu gani inaenda mbio zaidi ni electricity, ni stima hizi ndio zinaenda mbio zaidi, inakadiriwa kama 300,000 km par seconde. Ile Burak ilikuwa na mbio ya hii au zaidi. Mwanadamu safari alikuwa akisafiri, Imamu Suyuti anasema safari ya Isra ni kuanzia Maka, ni kuanzia mji mtakatifu wa Maka mpaka mji wa Jerusalem wa Beit al-Maqdis. Masafa iliyokuwa hapo katikati, Imamu Suyuti anasema ni kilomita 850. Mwendo ilikuwa wakisafiri, walikuwa wakisafiri kwa vipando kwa miezi miwili, mwezi moja kwenda na mwezi moja kurudi. Kwa mafuhumu ya Israa Miraj ikakuja kumpatia mwanadamu kuona kama wakati kichwa inathibitiwa ndio ilitoka nje ya kanuni ya binadamu. Hakuna mtu yote aliweza kuisadiki kisa. Hata watu wa baadhi ya waumini Mtume alipokuja kueleza ile safari, wengine waliritadi kwa kuwa ilitoka nje ya limite ya comprehension yetu au limite ya kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea, maana iko nje. Safari ya demwa, uamuke kesho ambie watu mimi nilisafiri, nilienda nchi fulani na nilirudi jana jana usiku, na kisha unalamuka tena tuko pamoja, tulikuwa pamoja lisha, kisha ukasafiri unasema unaenda sijui ni Marekani ama nchi fulani, kisha asubuhi tunaswali alfajiri pamoja. Ile watu wote watakuona mwongo, watakuona mchawi, watakupatia mambo kukupatia. Na Waislamu waliokuwa zama hizo wengi waliritadi kwa ile jambo. Lakini mfumo tunaendesha leo na ni sababu ya kusababisha mashehe, maustadhi. Utakuta shehe kuanzia alitokaka kwenda kusoma mpaka leo hajawahi kuzungumzia kisa Israa Miraj. Kwa nini? Sote tuko katika dini, tuko katika mchezo ya adui ya Uislamu, tusipate kujua siri zenye ziko ndani ya Uislamu ili wao waendelee kufaidika nazo, sisi tuendelee kubaki nyuma. Ya tatu, sehemu ya tatu katika kisa Israa Miraj, hapa nagusia gusia, tunasema wanachuoni, hata kama hutazungumzia jambo zote, jambo zima, lakini usikose hata kidogo, basi watu wapate picha. Sehemu ya tatu ya Israa Miraj ni rihlatul ardhiya, ni kuanza safari ya Israa na Miraj ya ardhini. Mtume anaanza safari yake. Ilikuja katika Ruhul Bayan, mwenye Ruhul Bayan, kitabu ya Ruhul Bayan anasema safari ilianzia ndani ya nyumba ya Ummu Hani. Ummu Hani ni dada yake na Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Njoo kwenye rihla, njoo kwenye mtume alianzia safari, ilianzia ndani ya nyumba yake. Kujua mtume alienda vipi, alikuwa na nani, alipanda vipi, kipande ilikuwa vipi. Hiyo ni darsa kamili ya mihadhara na madurus na masomo ndani yake na mijiza ndani yake zinahitaji masomo na mihadhara nyingi. Sehemu ya nne ya tukio ya Israa Miraj ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usuluhu sallallahu alaihi wasallam ila Baitul Maqdis, fi Baitul Maqdis. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafika na kuingia Baitul Maqdis, afika kwenye mji wa Maqdis huku Jerusalem. Mtume anafika. Kufika kwake alifika vipi? Alipokelewa na nani? Aliona nini? Alielekezwa nini? Nini aliona? Nini alifanya? Ilifikia nini mpaka kuita Imamu al-Anbiya? Alikutana na kina nani hapo? Ile nazo ni masomo makubwa, inahitaji madarsa nyingi. Sehemu ya tano katika rihla ya Israa Miraj ni sehemu ye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ana rihlatu ila sama, ni ndio inaitwa sasa Miraj. Miraj ni safari sasa inaanzia wapi? Baitul Maqdis, inaanzia pale Baitul Maqdis pale Jerusalem na kwenda mpaka mbinguni, mpaka kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwandalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazingira ya liqa, ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia hapo Baitul Maqdis, Mtume alipanda nini? Alipanda vipi? Tunajua kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis alipanda Burak. Burak ni mnyama, na njoo mfumo inakuja leo kupitia elimu. Mwenyezi Mungu anakuja kumpatia, anatuletea picha kuonesha kama masafa tulikuwa tunaweza tukatembea kwa siku mbili, kuna chombo tunaweza tukabuni tutetembelea kwa siku moja au kwa siku nusu ya siku. Hii ni katika mafunzo na mazingatio ipatikanayo katika kisa Israa Miraj. Ama kuhusu safari yake ya Miraj, safari yake ya Miraj, Mtume anapanda mbinguni, alitumia kitu inaitwa Mas'ad. Miraj inatokana na Mas'ad. Mas'ad maana yake nini? Ascenseur. Lakini kutokana na hii mafuhumu ikakuja kumpatia kumubuni huyu mwanadamu kusema maana yake inamaanisha mtu anaweza kutoka, anatoka juu kupanda juu, anaweza kabuni chombo yaweza kumpandisha hata kwa hotere ya 10 metre 20 metre kwa etage ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio kakuja kutoka mfumo a partir ya Israa Miraj. Hizi zote zilikuwa ziko kwa kila binadamu bila hii tukio ya Israa Miraj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapanda mbingu ya kwanza, aliona nani? Adamu alayhi salam. Sayyidina Adam akamweleza nini? Mbingu ya kwanza, Sayyidina Isa ya pili, Sayyidina Isa na Yahya. Mbingu ya tatu, Sayyidina Yusuf alayhi salam. Hapa kwa mbingu zote, Sayyidina Idris ya nne, Sayyidina Haruna ya tano, Sayyidina Musa ya sita, Sayyidina Ibrahim ya mbingu ya saba. Hizi zote hapa kwenye mbingu iko na kutana na hawa mitume. Nini ilikuwa lapita kati yao? Hiwar.
Walikuwa wakisema nini, wanamueleza nini, wanamutakia nini, wanamwombea nini, nini walikuwa wakizungumza nini, nini ilitokea hapo. Yote ni katika masomo zinahitaji madarsa na mihadhara nyingi zaidi. Sehemu ya sita ya tukio Israa Miraj ni sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishafika mbinguni, alishafika kwenye Sidrati Muntaha, alishaona pepo, alishaona moto, alishaona watu wote wa aina fulani fulani, masifa zao zenye wako na msifia watu wa aina kadha wa kadha kadha. Hapo ikakuwa ni mwisho ya yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi salam. Hapo kwa Sidrati Muntaha. Inasema Sidra Jibril anasema wa ina likulli makamu maalum. Sasa kila mtu au kila kiumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamutilia limite yake. Na wewe ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu akakutilia limite yako. Usisimamie jambo yenyewe unajua kama huna nayo elimu, usisimamie jambo yenyewe haikuhusu wewe. Unakuta msikitini tazi wake, wewe si responsable ya kuja kuwasha taa za msikitini. Oh, msikitini yako tu sisi zote? Hapana. Kila mtu ana sehemu yake Mwenyezi Mungu amplasi. Nabii Jibril alayhi salam anamueleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia taqaddam ya Rasulullah, anamwambia mtume endelea sasa. Mtume anasema hapana, twende. Asa hapana, anamwambia hapa njoo mwisho yangu, limiti yangu ni hapa. Maana zaidi ya pale Jibril hajawahi ajue mambo ya zaidi ya pale. Kwenye hili hapo alishia na Mtume Muhammad ndio sehemu yake ya mwisho. Lakini tizama sehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda. Sayyidina Jibril akamwambia lau taqaddamtu ihtaraktu, mimi nikaongeza hatua moja nitaungua. Lakini wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau taqaddamta irtaqaita, wewe mtume ukapanda ukaendelea, daraja yako bado inaendelea kupanda juu. Sallu ala Muhammad. Huyu ndio Mtume Muhammad. Yeye leo nasema alikuwa mtu kama kawaida, alikuwa mtu kama mimi na wewe, sijui nini na nini na nini, ukosefu wa adabu. Wewe hujajua Uislamu. Wewe kama ni mkuingia Uislamu, uende msome Mtume Muhammad. Na wewe kama ulizaliwa Muislamu, hujalelewa malezi ya Uislamu, kwa kusema Mtume Muhammad kama ni mtu kama kawaida kama wewe. Anafika sehemu Jibril hawajawahi kufika na hajawahi kufika na dakika hii Jibril hajafika. Hakuna kiumbe chochote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia, anapanda sasa, anaenda peke yake sasa. Sehemu ilikuwa inaandaliwa mgeni na mwenyeji wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenyeji. Sehemu aliandalia mazingira katika arshi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu peke yake na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sehemu ni darsa kubwa na inatakikana hapa, nafikiri inaweza kuchukua hata mwezi mzima kwanza kuifasiri. Juu hapa ndio kunatokana mambo ya itikadi na mambo ya akida zenye zinachanganya changanya watu kuzifahamu na kuzielewa. Mtume alimuona Mwenyezi Mungu, hakumuona Mwenyezi Mungu, sijui nini na nini nini na nini na nini. Sasa alizungumza naye hizi zote. Sasa mtume anarudi kutoka mbinguni, anarudi kutoka mbinguni na kurudi ardhini. Mtume Muhammad, riwaya zote zilizokuja zote ni mtume alichukua buraka, alichukua kipando kutoka Maka kwenda Jerusalem, kwenda Palestina. Riwaya zote, lakini kurudi hakuna hata riwaya. Alirudi vipi? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alirudi mbinguni hadi nyumbani kwa alianzia siku ya safari ilianzia. Namna gani? Ni masomo inahitaji kuyachambua kwa urefu. Ile ilikuwa ni ya saba na ya nane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefika Maka. Nani wa kwanza akampokea? Mama yake ule ule kwenye nyumba alianzia, Ummu Hani. Huyo Ummu Hani reaction yake ilikuwa nini baada ya kusikia mambo mtume anamweleza? Mtume akachukua decision gani? Ni masomo. Na baada ya mtume kuchukua decision akatoka, alikutana na kina nani njiani? Ni masomo. Na wale walipoitana wakajikusanisha wote Makuraishi kwa Mtume Muhammad, reaction yake ilikuwa gani? Hii yote ni masomo yenye inatakikana kusoma Israa Miraj kwa urefu na kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, na partia mwisho sehemu ya tisa ya Israa Miraj ni pindi sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishuka, alikuja kutoka kwa Mola wake, anafika akaleta amri zenye zitaendelea mpaka siku ya Kiyama. Alipewa zawadi zenye zitaendelea mpaka siku ya Kiyama, za kwake yeye, amri za kwake na zawadi zake, na amri za kwake na za umati wake, na zawadi za kwake na za umati zake za kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Hii nayo ni masomo ya kusoma kwa urefu. Injo senteze au Canevas nini ya kisa Israa Miraj Yenye tunaharamishiwa kuisikiliza kwa kuwa ina faida ya kuendesha dunia. Ndugu zangu Waislamu, nilikuwa nikigusia kuleta picha ya vitu na vitu inatakikana tuwe tukivisikiliza kwa nyakati zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kuwajalia nyakati, hizo nyakati ni lazima muzitafute fadhila zake, muzitafute mambo yake mazuri, ili mupate kufanya nini? Kujua utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo hivyo mupate kuinuka kupata daraja ya ucha Mungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, lakini nikimalizia, nini natuharamishia visa kama hivi vyenye kuwa na mafundisho? Kwa kuwa adui ya Uislamu baada ya kuchukua maarshive zote za Uislamu, connaissance zote za Uislamu zenye hazipatikane leo kumikono ya Uislamu, wakatuachia vitu ya kutugonganisha vichwa peke yake, lakini hizo siri za Uislamu ziko katika uadui wa Uislamu. Mambo kama haya yenye haina ikhtilafu ndani wanazifunga. Hautamsikia shehe anatoka kuja afungue darsa mihadhara miezi 6 aanze kufundisha watu kisa Israa na Miraj, kwa kuwa ndani yake kuna mafundisho, visa ya kusisimua, visa ya kuongeza imani, visa ya kukufungua wewe akili kwa maisha yako ya dunia na dini na akhera. Adui ya Uislamu hawezi akakubali ukayajua haya yote. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa inatakikana visa kama Israa Miraj ifanyiwe hivyo hivyo maseminari. Seminari kwa mtume hakukuwa seminari, lakini leo maseminari katika miji zetu na katika ulimwengu, seminari za mambo ya Uislamu kila mwezi hazikosekane. Kwa nini hazizi kufanyikana seminari? Zifanyikane seminari juu ya kujua kwanza masomo yako ndani, mazingatio yako ndani ya kisa Israa Miraj. Watu watoke pale wana hivi akili zao. Ni adui iko na hizi marshive zote, anafaidika nazo na sisi wenyewe hatufaidike nazo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayyajalna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.